Unaona?
Hai. Ananiali.
Jana amekuja pale. Zamani alikuwa kwenye hela lakini ndio hivyo.
Ndio.
Tunaondoka. Eh?
Ima.
Mima, umefuata nini huku?
Ima, nimeanzia nyumbani kwako sijakukuta. Ima, baba ameniambia nichague mawili kati ya moja. Nibaki kuwa na wewe au nibaki nyumbani kwa mwanaume alionichagulia yeye. Ima, unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Mima, ni kweli na mimi nakupenda. Najua unanipenda. Lakini naomba mkubalie baba ombi lake. Fanya kile ambacho baba anataka.
Hapana. Hapana, siwezi.
Sikia Ima, huyu ameacha familia yake kwa ajili yako wewe. Inaonyesha jinsi gani alivyokupenda. Hebu msikilize, muonee huruma. Muone mtoto wa watu jinsi gani alivyokuwa.
Chibi,
Naam.
sio kwamba sipendi kuishi na Mima. Nampenda sana tu. Ila maisha yangu mimi nayajua. Sina chochote ambacho naweza nikaweza kumiliki mtu kwa sasa hivi. Ndio maana nimejipanga kwamba hata mwakani angalau ndio nioe.
Ima, mimi niko tayari kuishi na wewe katika kila hali. Haijalishi hata kama tukilala njaa, mimi niko tayari. Siwezi kukupoteza.
Sawa. Ila unajua wewe ndio ua langu. Wewe ndio ngao yangu. Nakupenda sana na pia maisha yangu.
Mambo si ndo hayo sasa? Unaona jinsi mnavyopendezana? Ah, Ima, unataka ufaili wapi? Angalia mtoto alivyopendeza.
Binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya. Sijui atafanye nini, maana nahisi kuchanganyikiwa, ninachotaka sikipati mi, nabaki na maumivu mi kama fiwa, ile kuwa yaone.
Odi mme wangu. Mme wangu odi.
Karibu.
Za asubuhi mme wangu. Mme wangu za asubuhi. Shikamoo mme wangu.
Marahaba.
Mme wangu. Nakuona asubuhi, nakuona na mchana. Usiku sikuoni, unalalaga wapi?
Kwani kuna shida gani? Kwani wewe ulali? Unafanya kila unachokitaka. Nakupa kila unachokitaka. Tatizo nini?
Tatizo lipo mme wangu. Tokeo ni tuna wiki 2 sasa. Lakini sijui unalala wapi.
Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Hichi ninachokwambia kikae kwenye akili yako. Humu ndani unapopaona ni sawa na mkole wa nyani. Unapoingia haina mwanamke wala mwanaume, wote gerebwa gerebwa. Na leo nakupa siri ambayo sijafikiria hata siku moja kukupa. Mimi unavyoniona, siwezi kulala tofauti na chumba changu cha siri. Na hichi ambacho ninachokuambia iwe siri yako. Ukijaribu kutoa siri hii kwa mtu yoyote yule, kuna mawili: nikufanye bubu maisha yako yote, au nichukue roho yako.
Dunia sio mbaya, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya, sijui atafanya nini, maana nahisi kuchanganyikiwa.
Mima. Mima.
Shu, karibu.
Asante, vipi?
Safi, karibu shogangu.
Nilikuwa nimechoka. Mzima rafiki yangu.
Mi mzima tu kama unavyoniona.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Nimetoka kule nyumbani kwenu ule kwa baba. Nimeenda kukuulizia, akanielekeza mpaka unapoishi. Lakini katika kunielekeza huko sasa nakwambia naona kapaniki. Maana yake hajalizika hata na ulichokifanya hiki hajakipenda kabisa. Kwa nini umeamua kuchagua chaguo hili mimi rafiki yangu?
Shu, rafiki yangu, mimi mwenyewe naelewa kabisa kwamba mimi na mzee wangu hatuko sawa na amechukia kabisa ile swala alilofanya. Lakini sasa mimi naona niko sahihi, ndio maana mpaka sasa hivi nanikuta niko hapa.
Yaani unatoka kuona kuna maisha mazuri, unakuja kuona na mwanaume kapuku, halina chochote. Hivi kubalua utaweza kweli?
Vibarua hamna mtu aliyezaliwa anaweza kazi. Mi kazi yote nitajifunza na nitafanya, hata kwa vibarua vyenyewe nitafanya tu.
Yaani mimi mwenyewe hapa natamani nione hata mwanaume tajiri. Maisha tunaoishi haya hata mimi nishachoka. Alafu wewe tunakuja kugomania maisha kama haya. Kati mimi mwenyewe hapa natamani leo kesho ni hivyo tu, wazazi wangu ndio washakuwa maskini.
Kwa hiyo Shu, rafiki yangu, umetoka huko ulipotoka, umefunga safari mpaka hapa, unakuja kuniambia risala kama hiyo?
Naona kama umekosea njia, maana unakuja kukufumbua macho. Changamka. Changamkaga. Yaani naacha
Ondoka, mimi nilalage, maana yake unachokipata sikuelewi. Unaweza ukaenda tu.
Kama nishaboleka.
Dunia sio mbaya, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya, sijui atafanya.
Mume wangu umerudi?
Nimerudi mama, vipi?
Safi.
Unajisikiaje?
Yaani umeacha tu.
Bora kama ugonjwa unauma.
Hamna, hata siumwi. Sema tu nilikuwa nimechoka ndio maana nikawa nimejilaza hapo.
Pole, nitarajia kwamba nitakuta hata miogo umechemsha.
Nilikuwa nimepanga kabisa niende shamba, lakini sasa nikawa nimechoka, njaa jana usiku, kwa nikajikuta tu nimelala. Nisamehe tu.
Pole. Najua njaa inakuuma. Sawa, kwa njaa mpaka saizi sio dogo. Sasa mimi naye mpaka saizi nilipokuwa nimekosa rafiki yangu. Nimejiandaa, nimependeza kila kitu, na sasa hapa naenda kuchukua hela nije kufurahi na mke wangu, lakini imeshindikana.
Pole mume wangu, ndio maisha yenyewe sasa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa HB sijui atakuwa hata na 2,000 niazime.
Sawa mume wangu, mimi ya maisha sijui kushinda njaa hivi kulala. Sio kama labda ninashindwa sana. Sema sasa, kuna marafiki zangu. Kila mtu akija naongea neno lake. Mara mimi kaondoka kwao, maisha mazuri, kaja kamfuata mume wake, maisha yenyewe magumu. Nachoka mimi.
Usichoke.
Unajua siku zote penye ugumu ujue wepesi unakuja, si ndio? Na siku zote mti wa matunda lazima utapigwa mawe. Kwa hiyo usiwaze sana, usiumie sana, au ni kawaida tu, ila tu kwamba ukae ukijua kwamba ushauri sio kitu cha kukataa kusikiliza, lakini vibaya, sikiliza ile neno ambalo umeambiwa ndio lifuate, ikiwa zuri lifuate, kama ni baya achana nalo. Ushanielewa? Sawa. Acha niondoke basi.
Haya, unaondoka unatoka tena?
Sema toka jana hatujala. Hapa njaa inaniuma, hapa nimekuja spidi naangalia jikoni lakini naona kimya. Nitarajia kwamba angalau umechemsha mihogo tulete. Tu angalau tunywe maji. Sasa hapa inanibidi nikazime hata shilingi 2,000. Kwa sababu nawaza kwamba tukisema tukae hivi nakutesa mama.
Haya mume wangu, basi mimi ngoja basi mimi nilale zangu.
Dunia sio mbaya, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya baada ya mema.
Oh. Kido. Ah, hongera sana. Lakini kuna kitu naniuzi. Kwa nini hutaki kunipa jibu langu tamu? Jibu zuri liweze kufurahisha moyo. Nimekuja kwako kwa kukubembeleza tu na kukupa maneno matamu na mazuri ya kushawishi, lakini Kido hutaki. Unataka nini? Usitake nibadilike ni uone upande wangu wa pili. Sikutishi.
Sio kama nashindwa kukupa jibu lako zuri. Ni kazi tu zimenibana ndio maana nashindwa.
Uko busy na kazi, sawa, ila sikutishi. Huo ndo uhalisia wangu, ndivyo nilivyo. Nikiona na kubembeleza bado huingii kwenye mfumo, basi hutumia mamlaka yangu kama chifu. Ila fikiria leo leo, kesho nataka jibu zuri. Kido.
Dunia sio mbaya, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya, sijui atafanya.
Mima, ni wewe?
Daniel, ni mimi.
Za siku
Nzuri, sijui wewe.
Salama mzima kabisa.
Mi mzima, namshukuru Mungu.
Mbona uko hivyo eh? Laiti kama ungenikubalia mimi eh? Usingekuwa hivi leo hii.
Tangia mara ya kwanza nilikataa kuishi na wewe na mpaka sasa hivi siwezi, na nampenda sana mume wangu.
Mume wako
Ndiyo, ni
nani?
mume wangu anaitwa Emmanuel, sijui unamjua.
Emmanuel. Emmanuel. Oh, yule jamaa anayefanya fanya vibarua vya 4,000 vya 5,000, yule mtoto wa mzee Mapunda, si ndio huyo?
Hivi Daniel, kumbe dharau bado hujaacha eh?
Mima, sasa kipato cha 4,000 cha 5,000 kinakusaidia nini wewe? Hmm?
Hiyo hela unaoidharau ndio inatulisha mimi na yeye.
Okay, sikiliza nikwambie. Mimi naomba, najua nafasi kabisa, naomba nikubalie tuishi pamoja mimi na wewe. Achana na wewe.
Daniel, siwezi.
Okay, sawa, sikiliza nikwambie. Naomba leo jioni uje nyumbani kwangu nikupatie angalau kiasi kidogo cha pesa kikusaidie.
Kwa maana mimi na shida sana, si ndio?
Haya, sawa. Kesho njoo ofisini nikupe angalau hata 50,000 kusaidie.
Sheria.
Makweli maskini hatari.
Dunia somba, binadamu ndo tunavika ubaya.
Mume niliokuwa naye changamoto.
Umefika mbali tena udugu.
Shoga yangu siri kubwa, usinione hivi. Sipati hata ule muda wa kuruhusiwa kwenda dukani. Hapo unaponiona.
Pole.
Iko mimi kama ndani nimechoka kama hivi hivyo. Ila leo shoga yangu umenijia. Nafurahi kwa kweli.
Nilikwambia nini? Nilikwambia kitu gani wewe?
Amekuja tu kunitembelea mume wangu mara moja, rafiki yangu.
Amekuja kukutembelea eh? Umesahau masharti yangu? Nilikwambia kitu gani?
Rafiki yangu amekuja kunitembelea.
Sikiliza. Hii nakupa onyo. Nakupa onyo mara ya mwisho. Siku nyingine ikijirudia, kitu ambacho nitakachokufanya hautasahau katika maisha yako. Hautasahau katika maisha yako. Sasa nisikilize kwa makini. Kutoka leo ninavyozungumza, nikikiona tena takataka yoyote ile, na kuanzia sasa nitakapoondoka nitahakikisha nafagia uwanja wote. Sasa ole wako, ole wako nikikiona hata kinyayo cha paka. Nitakufanyia kitu. Wewe binti, aliyekwambia uingie katika himaya yangu nani? Naongea na wewe. Aliyekuruhusu kuingia katika himaya yangu nani?
Jamani, karibuni sana kampuni ya mapambo Zucchini Event, wanapamba vizuri sana. Mimi na mume wangu tunatumia mapambo ya Zucchini Event. Karibuni sana.
Zucchini Event na wapambaji bora. Unasuma na mudi na imani kwamba wakipamba utapata kile kitu ambacho kilikuwa zaidi. Nadhani nyinyi wenyewe mnaonaga. Jamani, karibu Zucchini Event, inatosha.
Dunia somba, binadamu ndo tunaivika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya. Sijui atafanya nini, maana nahisi kuchanganyikiwa, ninachotaka sikipati mimi, nabaki na maumivu kama fiwa. Ile kuwa yaone leo naamini ya kwa magari, leo nakuwa nayaona mie yanayofanya